Kukataa kwa sababu alikuwa hana maono ya kimungu. Lakini hadi wale watumwa wa Elisha walipomfuata na kumwambia hivi, je, Bwana asingelikwambia utendee mambo makubwa zaidi haya, usingelitenda? Sasa kama ni hivyo basi kajichovya mara saba. Lakini bado alikuwa haelewi. Lakini baadaye ikabidi afuate maelekezo, atii yale maelekezo, ikabidi aende. Lakini pamoja naenda, anasema ya kwamba hivi, kwa nini usingelisema nikajioshe kule Dameski? Mbona Dameski kuna mito mingi? Kwa nini nije hadi Israeli uje nije nijiogeshe Yordani? Lakini kwa nini? Anyway, lakini ngoja niende. Alipoenda akajichovya mara saba, ndipo ngozi yake ikawa laini kama ya mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alitii maelekezo na kutii maelekezo? Lakini mwenyewe alikuwa ni ngumu, lakini hadi wale waliobeba maono ya kwake ambao walipita, hayo maono yalipita kwa watumishi, ikiwa Elisha na watumwa wake. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa hawezi, lakini kupitia maono ambayo Mungu aliwaonyesha kupitia watumishi. Kwa hiyo Mungu anakupa maelekezo lakini hakusikii. Anakuletea watu wanakupa maelekezo lakini unakaidi. Kuna vitu Mungu, kuna vitu huhitaji kuomba, kuna vitu vinataka ufuate maelekezo ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado wakati Naaman ameingia kujichovya mara saba, sikiliza nikwambie kilichotokea. Mungu anaangalia mwisho wake na sio mwanzo wake. Mungu anaangalia mwisho wake na sio mwanzo. Anaangalia uvumilivu wa kwako. Kwa nini? Kwa sababu Naaman alipoingia kujichovya katika mto Yordani hakupona ile mara ya pili wala ya tatu, alienda kupona mara ya saba. Kwa hiyo akazama akaibuka, akazama akaibuka, akazama akaibuka, yuko vile vile hajapona. Okay, alipoingia mara ya saba, alipozama anaibuka, ghafla ngozi yake ikawa laini kama mtoto mchanga, akawa safi. Kwa hiyo kumbe angepuuza pia asingejichovya mara saba, maana uwe na uhakika asingepona ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika asingepona huo ukoma wake, lakini kwa sababu alitii na alienda hadi mwisho. Mungu huwa anaangalia mwisho wake. Kwa hiyo yamkini hata wewe kuna maombi umeomba sana, kuna mambo umeyafanya kwa bidii, lakini haufikii, haujafanikiwa. Kwa nini? Yamkini haujafikia ile destiny ambayo Mungu alikusudia. Kwa sababu Mungu kama anataka uombe mwezi mzima, wewe ukaomba siku 3. Mungu anataka uombe masaa 4, wewe uombe dakika 10. Mungu anataka ufanye katika kiwango cha kutosha, wewe unafanya katika kiwango kisicho cha kutosha. Wewe usitarajie, pamoja ni kwamba umeomba, lakini usitarajie kupokea muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Umeomba lakini usitarajie kupokea muujiza, kwa sababu Mungu anatoa maelekezo ya kuomba. Lazima muombe. Anasema ilifika wakati wanafunzi wa Yesu walishindwa kumtoa pepo. Hasa Yesu anakuja na washangaa. Yaani hadi leo na hii kweli kweli, hadi lini mtakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani nyinyi mko na mimi siku zote. Mtakuwa lini hadi lini, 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 hadi lini, hadi lini? Hadi Yesu anakuja na anamponya yule mgonjwa ambaye alikuwa kupooza. Kwa hiyo akabaki sasa, Yesu umefanyaje? Hata nyinyi mna imani chache. Imani yenu ni haba. Sasa kama ni wanafunzi wa Yesu walikuwa na imani haba, sasa wewe ambaye uko mbali unamsikia tu, waliokuwa nao wanatembea nao wana imani haba, lakini wanashuhudia miujiza na namna na utendo. Je, wewe ambaye unazisikiaga habari zake zinakuwa haba zaidi? Sasa lazima tutafute uso wa kwake ili tufikie hilo kusudi na tuweze kusikia na kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alifuata maelekezo akapona ukoma. Okay, kuna mtu mmoja alikuwa ni mhasibu ama tunza pesa wa serikali. Ghafla kule ofisini kwao kulitokea hujumu uchumi wa pesa. Kwa hiyo yule mhasibu wa serikali ikabidi ashtakiwe, aeleze, atoe maelezo. Kwa hiyo alipewa mashtaka ya kwamba yeye ndiye ameiba hela zimeenda, lakini kumbe walioiba ni wengine, lakini kwa sababu yeye ni mtunza pesa, ni mhasibu, kwa hiyo kaandikiwa mashtaka kadha wa kadha, na yeye kajaribu kuandika barua za kupinga yale maelekezo, hakufanikiwa. Lakini alipoingia kumwomba Mungu kwa bidii, Alipoingia kumwomba Mungu kwa bidii. Kwa hiyo Mungu akatoa maelekezo. Hakumpa ushindi saa ile, ila alimpa maelekezo. Akasema sasa sikiliza, kwa sababu umeniomba, ninaomba uende kanisani kwangu, kwenye kanisa lako, ukamwone parishi weka. Halafu nataka kufanya usafi kwenye nyumba yangu. Kila watu wanapoingia kwenye ibada, kabla ibada kuanza, ufanye usafi. Watu wakiingia hemani mwangu wakae mahali pasafi. Iwe ndiyo desturi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mkubwa wa serikali na suti zake na vitambi vyake na vyeti yake. Hapo napewa maelekezo ya kwenda kufanya usafi kanisani kila siku asubuhi. Na kama ibada inaanza saa 1, maana unaamka saa 12, sio saa 11 hivi ukafanya usafi. Sasa kama kanisa ni kubwa, maana utakuwa na muda mrefu. Kama kanisa dogo, afadhali. Sasa amepewa hayo maelekezo, na kwa sababu alikuwa na maono ya kimungu, anajua kusikia.